Na undumu na hiyo cover ya Bread of Life.
Kegira naa alikio ore kanisa naji Bread of Life.
Niko na Bwana
Keeta Enkai
mmoja pia naye ni mchungaji.
orpayian obo. Orpasitai siinye orpayian lenye.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa nafasi Mungu alitupa ya kufanya kazi ya Bwana.
Metaa kincho Enkai enashe terishata naishoo yiok pee kias esiai Enkai.
Yeye ni mwalimu katika professional pale Malindi High.
Ore naa orpayian lenye naa ormalimui te Malindi High,
Mimi nilikuwa mwalimu pia, lakini kwa sababu ya wito wa Bwana niliacha walimu ili nikatumikie Bwana.
kemalimui apa siinye, kake ore tenkaraki enkipototo Enkai ning'ua esiai ormalimuni peelotu aisiai Enkai.
Na umbali tumetoka, ninaona Mungu akitembea nasi, naona Mungu akitushikilia.
Ore elakuani niking'ua, ketadua Enkai egira airiamari yiok. Ketadua Enkai egira ake airiamari.
Yule mtumishi anahudumu huku Msabaha, kuna kanisa liko hapo, tuna hili la huku Watamu, na ninaona tunaenda mbali vile tunashikana nanyi, sababu leo haitakuwa leo, alafu huo yani ule uhusiano uishie hapo.
Ore naa orpayian lenye negira alikio te Msaba, keeta kanisa tine. Nekitaa kanisa tene te Watamu, nadolta kejo kipuo tenelakua, kigira aibung'a ontae. Amu ore naa taata nemeeku duo ake taata. Mayieu nining'oi ai duo olning enewueji.
Naona ni chanjo
Ajo anake orkiti sindano ake duo oloibung'ie yiok
ya kutuunganisha ili tukafanya kazi ya Bwana pamoja.
pekitum ataas esiai Enkai tenebo.
Pigia Yesu makofi kwa utukufu.
Enkai enkiti enye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi si mzaliwa wa Coast.
Ore ninye neme inotie Coast.
Nimezaliwa upande wa Embu na ninashukuru Mungu.
Etoiwuoki ninye te Embu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika Malindi nimezunguka
Ore te Malindi ketamanayie tenkaraki esiai Enkai.
kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na ninaona kuja kwangu kulikuwa na kusudi ya Bwana.
Adolta ajo ore elotunoto ai keeta apake eorikinoto Enkai.
Sitaki ni wape hadithi nyingi kuhusu maisha yangu, sababu sikuja kwa sababu hiyo.
Mayieu naisho ntae enkatini sapuk aliki maisha ainei. Amu itu alotu tenkaraki ina.
Nimekuja na kusudi moja, tushiriki katika neno la Bwana, tusikie sauti ya Bwana, kile anatarajia kutoka kwetu siku ya leo, sababu najua Yesu ako na kusudi akutue sehemu hizo za mbali.
Keewuo eeta peekipuo tenebo toilo lenkai, nikining otoilo lenkai enayieu neimu yiok tenkolong e taata. Amu ayiolo ajo keeta Yesu eurikinoto peitau yiok tenelakua.
Hata kama tuko na watu wa karibu, ninajua kuna kusudi na sababu, na kusudi siku ya leo wacha tulisikie na Mungu atapokea utukufu.
Ata enikiata iltung'anak ootaana, kayiolo ajo ketii enkipirta. Ore enkolong e taata matoning neng'amu Enkai enkishui.
Kwa hivyo ninaomba ninahubiri kwa muda mchache, na ninaamini utabarikiwa.
Kaya erishata dorrop oleng, naisilig ajo ekimayiani.
Ninaamini utabarikiwa.
Aisilig ajo kimayiani.
Ninasema naamini utabarikiwa.
Ajito kaisilig ajo kimayiani.
Nasema ninatumia tu muda mchache, lakini hakikisho ni ati utabarikiwa.
Ajito keya erishata dorrop. Kake ore enkipirta naa peemayian yiok.
Sema amen.
Amen.
Enda nami katika Exodus.
Neeku ore tiatua embuku
Nguvu kama kuna madhabahu inanena kinyume yakashinda kupitia neno lako kwa jina kuu la Yesu. Naomba Baba, naomba njile ninapungua uonekane. Karibu Yesu, unitumie tu kama chombo chako ambacho Baba kinatumika katika nefasi in the mighty name of Jesus. Sande Yesu, maana wewe ni Mungu. Tunenee kwa sauti ambayo tutaweza kuelewa kwa utukufu wa jina lako, na ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na hata kuamini na tuseme amen.
Amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma na Mungu atatubariki. Nimesema kama kunaye kuna kitabu Kiswahili awe tayari atusomee pia na Mungu atatubariki. When the daughter of Pharaoh came down to the battle at the river, and the Midians walked along the riverside. When riverside, and when she saw the ark among the reeds, and he sent the men to set it. And when she opened it, she saw the child, and behold, the baby wept. She had compassion on him and said, "This is one of the Hebrew children." When then his sister said to Pharaoh's daughter, "Shall I go and call a nurse for you from the Hebrew women, that is, may nurse the child for you?" And Pharaoh's daughter said to her, "Go."
So the Midian went and said, so the Midian went and called the child's mother. Then Pharaoh's daughter said to her, "Take this child away and nurse him for me. I will give you your wages." So the woman took the child and nursed him.
Yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Kuna wakati Musa alikuwa amewekwa kando, sababu wakati ule ni wakati watoto wote Waibrania walikuwa wanauawa.
Ore apa Musa peepiki kando naa ore apa tinakata neeritae apa nkera Orbrania metuata.
Na neno la Bwana linasema binti Farao akawa anaenda kutembea katika mto ili aoge.
Nejo ororei lenkai nchere ore peelo entito e Farao amanaa torkeju peisuj
Na wakati alikuwa anatembea akaona kisafina kimewekwa mahali.
ore inakata egira amanimanaa nedol esafina.
Na wakati alikitazama akaona kuna mtoto ndani.
Ore piing'or ena safina nedol ajo etii enkerai atua, nishirita enkerai.
Na mtoto alikuwa analia. Na wakati aliona hivyo, neno la Bwana linasema akawa na huruma.
Ore peedol nejia nejo ororei lenkai netum emion.
Na wakati alikuwa na huruma, akachukua huyu mtoto, akaangalia, akaona ni wale wa Kiebrania.
Ore peetum emion nedumu ina kerai ning'or nedol ajo enkerai Orbrania.
Kumbuka Waibrania walikuwa wanauawa wakati ule, watoto wa nchi hiyo wote.
Amu ore apa nkera inakata Orbrania neeritae metuata.
Lakini Musa hakuuawa.
Kake eitu eeri Musa.
Wakati walimtazama, huruma zikajaa mioyo yao, wakamchukua na akaambiwa, huyu mtoto ninaweza kukutafutia mtu anaweza kumhudumia vizuri ili akuwe vizuri.
Ore peing'or neipot huruma oltau lenye neya. Nejokini kamaa ena kerai kaidim aing'uraki oltung'ani likilotu aramataki esidai peebulu esidai.
Na akasema nenda umtafute.
Nejo shomo ng'oru.
Wakati alimpata akamleta, akamwambia, nyonyesha huyu mtoto, shughulikia huyu mtoto, na mahitaji yako nitakulipa, yani kazi yako nitakulipa.
Ore peelo atum nelo alimu. Nejoki ntanaa ena kerai, taramata ena kerai. Ore iyie yieunot kaalak iyie. Ore esiai ino kaalak.
Wakati alichukua yule mtoto, neno la Bwana linasema akaenda akamnyonyesha, alikuwa mamake.
Ore peeya ina kerai nejo ororei lenkai nchere nelo ng'otonye aitanak.
Wakati alikuwa mkubwa, akampeleka kwa binti Farao.
Ore peebulu neya ayaki entito e Farao.
Hapo nimesema underline that word.
Ayieu naa najo aitisira ina kejo nchere
Ilikuwa inasema wakati alipelekwa kwake akawa mtoto wake.
ore peeyai enkerai enye metaa itoki aaku enkerai darasa, itu eku enkerai Orbrania,
Kwa hivyo hakuwa wa yule mama tena, hakuwa wa Ibrania tena, ameingia katika nyumba ya ikulu ili akasherekee baraka za ikulu ile, akasherekee mambo ya ufalme, sababu amekuwa mtoto wa mwana wa mfalme.
etaa eshomo aaku enkerai orkingi peelo alo aisho orkingi peelo ang'idakino esiai olkiroria amu eshomo alo aaku enkerai orkingi.
Akawa ameingia pale ili akawe katika hiyo nyumba.
Ore peelo ajing ine peelo aaku enkerai ina aji.
Unajua nyumba katika ikulu, unajua nyumba ya mfalme, ukiimagine unajua ina nini.
Yiolo ajo ore enkaji tiatua enkaji orkingi tenigira aing'or iyie
Unajua ukitazama unaona iko na nini hiyo nyumba.
teniing'or duo iyie nijo kanyoo natii atua.
Ninafikiria mtoto wa mfalme hakuna kitu anakosa, hakuna kitu anakosa, sababu hata kama ni kubebwa, anaingia tu kwa gari anapelekwa.
Nidol ake ore enkerai ormfalme meeta entoki nalau, meeta entoki nalau. Amu tenaa enapata ejing ake engarri neyai.
Kama kwa mfano wanasafiri mbali,
Enaa enaidim
Kedol ajo etopurra.
Akasikia na mzigo kwa sababu ya watu wa kwao, akawa na mzigo kwa ajili ya wale walizaliwa pamoja, akawa na mzigo mmoja wa kujiuliza, ni kweli mimi nimestarehe, saa hii nimestarehe, mimi nimeketi, saa hii mimi nimeketi, ninaletewa chakula, ninakula, ninalala vizuri, kila kitu kwangu kiko sawa, lakini nakumbuka kuna watu wetu hawako sawa, watu wale wa kwetu hawako sawa, na kwa sababu hiyo sitaweza kutulia hapa.
Nening ajo ketopurra. Tenkaraki iltung'anak lenye. Neeku etopurra. Tenkaraki ilapa alashera lenyenak. Neeku etopurra sapuk. Oikilikuan kewon. Kamaa taa amu nena nanu ketopurra. Kamaa matona esidai. Atona esidai. Katona esidai. Nayakini endaa. Nanya. Nairura esidai. Ore pooki toki ai netii esidai. Kake katoki adamu iltung'anak ajo metii sawa. Ore iltung'anak metii sawa. Ore tenkaraki ina, matotona enewueji.
Kwa hivyo inabidi niende, nitoke, niende kwa watu wetu, hata kama kuna shida, tule shida pamoja, hata kama kuna mambo mengine tushiriki pamoja.
Neeku ore enajo paapuku ake alo iltung'anak ata metii enyamali kake shida. Ata enetii imbaa kulie, nepuo aaku tenebo.
Sema amen.
Tejo amen.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Musa anakwambia ananifurahisha sababu amekaa katika utukufu mkubwa, lakini akaona huyu utukufu hauna chochote, sababu watu wetu wanaangamia, watu wetu wanateseka, watu wetu hawana tumaini.
Kaiting'it Musa oleng. Amu ketona tiatua orkitoo sapuk. Kake etodua ajo ore ena siai pookin meeta Ore iltung'anak lang negira aing'alu. Kegira iltung'anak lang aiteseka. Meeta iltung'anak lang osiligi.
Itabidi niende
Naa najo paalo.
mahali pale, akawa na mzigo mkubwa.
Kalo ashukoki ilalashera. Neeku etotona sapuk.
Na neno limesema katika Filipi, Yesu akiwa juu mbinguni akawa ni Mungu mwenyewe, lakini akaacha utukufu wa mbinguni, akaacha utukufu, akaacha utukufu ili aje ajifanye kama mwanadamu, apitie shida za mwanadamu ili awe ukombozi, sababu naye hakutulia juu mbinguni akiona mimi na wewe tunateseka, sisi mimi na wewe tumehukumiwa.
Netejo tiatua Filipi. Ore Yesu shumata. Naa Enkai kewon. Netung'uayie ina kiti esiana. Ning'ua enkitoo ekele. Ning'ua enkitoo. Peelotu aitaa nanu oltung'ani. Peimaa sinanu oltung'ani. Neetum elototo. Amu etoni ata nekigira yiok aiteseka. Kekigira nanu aiteseka.
Akasema itabidi niache utukufu wangu ili niende nikatafute mwanadamu aliyepotea ambaye anatumaini.
Kejo tenaajo paing'ua ena kito ai peyie alo aing'oru oltung'ani oimina olemeeta osiligi.
Itabidi nijitoe niwe dhabihu.
Najo peetum aitau ena nejo Enkai nchere
Na ndio neno la Bwana linasema kwa kujitoa kwake Mungu akamuita jina likuu, jina ambalo halifanani na majina yote, jina ambalo kila koti litapiga na likiri Yesu ni Bwana, likiri Yesu ni Mungu, likiri hakuna Mungu mwingine.
ore piitau kewon neipot Enkai enkarna kitok. Enkarna nemenyaanyukie enkarna pookin. Enkarna nemetii enkarna kitok. Ajo ore enkarna Enkai. Peejo metii Enkai naijo ninye.
Hata kama ni mtenda dhambi, atapiga goti, atakiri ya kwamba ni Yesu ni Mungu.
Ata enaa olasari ore pooki ajo ore Yesu naa Enkai.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Enkai.
Haleluya.
Amen.
Mpendwa, sikiza, kuna kitu niko nacho sasa kwa ajili yako.
Nining'o olonyor. Keeta entoki naata taata tenkaraki iyie.
Tazama, wakati ulitoka pande zako, wakati ulikuja kutoka huko, ni pande ni gani uko nayo?
Naa ore enkata piipuku tenkang ino, ore piipuku tidie, kaana ntokitin
Uko na mzigo gani?
kalo ola iyata, kanyoo ining'ito?
Unasikia nini wakati unaona Watamu imekamatwa na miraa na usinifu wa kila aina?
Enidol enkop ajo
Najua sisi sote ni wakazi wa hapo Watamu.
kayiolo ajo ore yiok naa iltung'anak lolchafu.
Tunajua wengine wamekamatwa na ulevi, wengine wamekamatwa na uraibu, wengine ni wakahaba.
Kayiolo ajo ore irkulikae nemerai. Ibung'a irkulie kemerai. Ore irkulie naa irmaisi.
Ni mzigo gani uko nao katika maisha yako?
Kalo ola iyata tiatua enkishui ino?
Unafanya amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna Mungu juu mbinguni aliyenenea Musa.
Ketii Enkai keper. Oing'ura.